Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Nikukaribishe wewe ambaye kwamba siku zote upo pamoja na mimi kuhakikisha kwamba unapata update zilizokwenda shule, update ambazo hauwezi kuzipata sehemu yoyote ile ila hapa hapa DarLiveTrends. So ili uwe wa kwanza bwana kupata habari zetu, unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe tu, lakini pia kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, tunafahamu kabisa mambo ni mengi kweli kweli, na maisha yakizidi kusogea, lakini vile vile mambo mengi yakiweza kutokea, ambapo tunajua kabisa mwanadada Tanasha Donna Oketch kutoka kipande cha Kenya, ambaye alikuwa bibi mama wake Diamond Platnumz, ambapo tulimwona kwamba akiwa alikuwa katika mapenzi na Diamond Platnumz, lakini yakatokea yale ya kuweza kutokea, na hivyo hatimaye baadaye wakaweza kuterminate na kila mmoja akaanza kuchukua 50 zake. Lakini bwana, sasa hivi inaonekana kwamba Tanasha Donna Oketch anaonekana kumkubali sana Diamond Platnumz, lakini pia kumpenda, ambapo watu wengi wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch hali ya kuwa pia ameweza kuachana na Diamond Platnumz, lakini pia bado anaonekana kuwa na mapenzi makubwa kabisa na Diamond Platnumz, na ndio maana hata siku moja hautamsikia Tanasha Donna Oketch akiweza kumzungumzia mabaya Diamond Platnumz kutokana na vile ambavyo yeye anampenda Diamond Platnumz, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz kutokana na situation ambayo waliweza kuachana mpaka ikafikia hatua kwamba wao kama wao wakaweza kuterminate, ambapo kila mmoja aliweza kuona kabisa wawili wale wasingeweza kuachana kutokana na ule upendo uliokuwepo kati yao wawili, kwa sababu kila mmoja alionekana kushibana sana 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 na mwenzake, na hivyo watu wengi wakawa wanatabilia kwamba mahusiano yale yangeenda kwa muda mrefu sana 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 kuliko ambavyo watu waliweza kutegemea. Lakini bana, ya Mungu mengi, ambapo tunajua Mwenyezi Mungu ndio ambaye huchaguaga mapenzi yafikie wapi, na ndio maana tunaona sometimes mapenzi mengi huweza kufikia tamati mpaka watu wenyewe kushangazwa, kwa sababu watu wengi wangeweza kuamini kwamba mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch yangekuwa kati ya kapo ambazo zingeweza kubamba sana katika kipande hiki cha Afrika, kwa sababu kila mmoja alikuwa na imani yake, lakini pia kila mmoja aliamini ule upendo wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia waliamini pia ule ukaribu wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Hivyo watu wengi wakawa wanaipa pasenti kubwa, wakawa wanaipa probably kubwa ambayo kwamba ingeweza kudumu sana kapo hii hapa ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Hivyo pia watu wengi waliweza kuweza kuamini kwamba watu hawa wangeweza kuoana kutokana na ile siku ambayo ilikuwa ni birthday ya Tanasha Donna Oketch na mama Diamond Platnumz, ambapo ilikuwa ni mwaka wa jana, ambapo watu wote waliweza kufanya sherehe yao kwa sababu walikuwa wamezaliwa tarehe 1, lakini pia mwezi mmoja. Hivyo pia waliweza kufanya sherehe hii ambayo sherehe ile pale ilifanywa na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz aliweza kuwazawadia magari ya mke wake pamoja na mama yake Diamond Platnumz, ambapo bwana Mama Diamond Platnumz aliweza kuulizwa pia kwamba ni kitu gani ambacho yeye anakihitaji ama anakipata anakitaka kwa mtoto wake, ama zawadi kubwa sana ambayo angeitegemea kwa mtoto wake, ambapo alisema yeye hataki zawadi nyingine yoyote bali tu ni kumuona mwanae kwamba ameweza kuoa. Bana, kitu hiko hapo kilikuwa kikubwa sana na kiliweza kumake headline kwa wakati ule pale. Lakini bana, nikwambie tu kwamba Tanasha Donna Oketch anaonekana kusema za ukweli akimpenda sana Diamond Platnumz, ile hali ambayo inaonekana wazi kabisa. Hivyo watu wengi wakisema kwamba Tanasha Donna Oketch akipewa nafasi nyingine kwa Diamond Platnumz hatasubiria wala hatajiuliza mara mbili mara mbili kurudi kwa Diamond Platnumz, kwa sababu inaonekana wazi kabisa ni mtu ambaye anamkubali Diamond Platnumz kiunaga ubaga.
Bwana, siku zote wanawake wanapendaga sana mtu mwenye akili. Kwa hivyo Tanasha Donna Oketch hauwezi kumshangaa kwa kitendo chake yeye hapo kumpenda Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ana deserve kabisa kupendwa na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu wote hawa tunaona kabisa ni wapiganaji, na Tanasha Donna Oketch pia anaonekana ni mpiganaji mzuri sana katika kazi zake, na akionekana pia yupo vizuri sana katika kazi zake, na ndio maana watu wengi waliweza kusema kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati wa wanawake ambao wangetamani kweli kweli na wasinge furahi hata kimoja kumwacha mtu mzima Diamond Platnumz kupeperuka hivi hivi bila kuwa na mahusiano yake. Watu wengi pia wakiamini kwamba mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch yaliweza kuvurugwa na mama yake Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch hawana tatizo lolote, na ndio maana hata kwenye interview yoyote ile hutamuona Tanasha Donna Oketch akimzungumzia vibaya Diamond Platnumz, na kitu hiko hapo kimezidi kuwa proof watu kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz hao watu bado wameendelea kupendana. Lakini yanaonekana pia mapenzi ya Tanasha Donna Oketch kwa Diamond Platnumz yakiwa makubwa sana, na ndio maana unaona kuna vitu vingi sana ambavyo vina happen. Diamond Platnumz anaonekana pia akimkubali Tanasha, lakini watu wengi wakisema kwamba Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye alizimika sana kwa Diamond Platnumz, na ndio maana kama umegundua ilikuwa ni muda mfupi sana kwa Tanasha Donna Oketch kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz na hapo hapo kuweza kubeba ujauzito, kitu ambacho kusema za ukweli kingekuwa si cha kawaida au kisingeweza kukubalika kwa haraka sana. Watu wasingeweza kuamini kama kweli Tanasha Donna Oketch angeweza kumzalia haraka haraka vile Diamond Platnumz, lakini kutokana na mapenzi ambayo alikuwa nayo Tanasha Donna Oketch kwa Diamond Platnumz, na ndio maana akafanya vile, na hivyo pia watu wengi wakashindwa kuelewa na zikatoka sintofahamu nyingi, wakasema pia Tanasha Donna alikuwa mwanamke ambaye hajielewi, kwa sababu hauwezi kumzalia mtu ambaye wewe kama wewe haujamchunguza vizuri wala haujafanya chochote takwimu yoyote kutokana na Diamond Platnumz, ambapo watu wengi waliweza kumuonya sana Tanasha Donna Oketch kwamba sehemu ambayo aliweza kuingia ilikuwa sio sahihi kwake, kwa sababu Diamond Platnumz ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakichiti sana wanawake, na hasa pale anapofika anazaa nao, basi huweza kuwa abandon, maana yake kuwatelekeza na kuwatupilia kule. Kwa hiyo watu wengi waliweza kumwasa Tanasha Donna Oketch na kumwambia kwamba asije akamtokea kama yale ambayo aliyotokea kina Zari the Boss Lady, yakamtokea kama yale ambayo alimtokea wakina Tanasha Donna. Lakini at the end of the day ni kweli kabisa aliweza kutokea kama yale ambayo aliweza kuambiwa at the first time, lakini yeye akayapuza na akayachukulia poa. Lakini haya yote hayawezi kusababisha Tanasha Donna Oketch asiweze kumpenda wala asiendelee kumpenda Diamond Platnumz, kwa sababu tunajua siku zote kila mmoja ana mapenzi yake kwake, haijalishi atafanywa kitu gani wala kitu gani kitamtokea. Mtazamaji wangu, nina uhakika utakuwa na maoni mengi sana, unaweza kushusha maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari.